Yeah, kisha una like video. So nimecheki defilement cases zimezidi sana sasa. Na shida moja main ni maboys. Maboys, wewe unajua ni under 18 huyu. Wewe unajua umeoa, unajua uko na dem kwa keja. Mbona unashinda uking'ang'ania mtu kama huyu? Eh? Naelewa ni kitu fresh, unataka vitu fresh, ndio sikatai. Lakini huyu ni under 18, mtu wangu, just have some manners, jirespect kidogo bwana. Eh? Hmm? Jirespect mtu wangu, unajua huyu dem pia anajileta ndio, lakini come on now, she's 16. So sahii madem, possibility ya dem kupata ball at 16 is way high right now. Poverty inampeleka mbio, na wewe unampatia do, so anaona, ah, then you like her. Actually unampatia thao, unamsuka, unamwekea nails, unamvisha, unamlisha, kwisha. That's all love. Na venye hajajua kujieleza, like hajajua kuthink better. A 16 year old girl, mtu wangu, haezi reason venye a 22 year old girl anaweza reason. So possibility ya wewe kumtake advantage inakuwa rahisi sana. Ndio maana nyinyi jamaa mnaendea under 18. Ndio maana defilement cases nyingi sana huku nje. Yeah, I see why you people deserve to be jailed 30 years. Eh, mtu wangu. Mna deserve kabisa. Haki ya nani? Mbona huwezi tenganisha? Eh, mbona huwezi tenganisha? Unajua huyu ni mtoto mdogo, achana na yeye bana. Deal na mtu mwenye mnaweza elewana. Ndio maana naona nyinyi jamaa mbona ni masimps, ama naona nyinyi jamaa ni watu wengine wa kipuzi sana. Kitu nimejifunza bro ni uget dem unamwingia kwa akili. Dem kwanza unahakikisha unamwingia kwa akili, sawa. So nikiona nyinyi mna deal na under age, I see why you people mnaendea wale mademu wadogo, juu ni rahisi sana kuwateka na hawataki mambo mengi, like wewe ukishampatia do ni hivyo. Ndio maana hamwezi endea watu wanajielewa, watu wako na ID, juu hamna lugha. Si ati najisifu niko nayo, lakini how that, like it's way too easy to approach under 18 than over 18. Hivyo ndo mnaonyesha nyinyi jamaa. Juu under 18 ni doo tu umpatie na ashaingiana. Over 18 sahii wamerevuka, mtu wangu, wamekuwa kwa hizi streets miaka mingi sana, wamepitia trials and tribulations, so inakuwa ngumu, but hao ndo fiti, hao ndo fiti. But sihurumii mtu yoyote mwenye ameshikwa na kesi ya defilement, because wewe akili yako ilikuwa wapi? Macho yako ilikuwa wapi? Kwani huwezi kataa hii kitu? Najua men are hungry, men are thirsty. Na the only trap ya kushika jamaa ni hiyo kitu, ni hiyo kitu tu. Ndio maana nyinyi jamaa mna fall out way too easy. Sasa hebu imagine ukiingia huko ndani na defilement case, hiyo ni 30 years bro. So umeshikwa ukiwa na kama 24, utatoka na around 45 bro, those are 20 years umewaste tu, 20 good years, na ni juu ya raha ya dakika kidogo tu, just like 30 minutes na umesahau, na ni kitu ungepata kutoka kwa partner yako ama ungepata kwa mtu legal bro. Na niliona wengine hadi wanafinywa na mabuda zao bana, like a grown man, yani mnaona kabisa ni daughter yako, lakini bado unamwendea. Like soko ni chafu bro, soko sahii ni chafu, and possibility ya kuwa na AIDS hapa kwa streets is way high than how it used to be. Out of 10 people utapata mtu karibu saba ndo wako na ugonjwa sahi sahi venye kuko bro, ni kubaya, ni kubaya. So kuweni na manners kidogo, like think bana, wewe ni mtu mzima, umepitia life bana, umestruggle, umefanya hizi kazi zote na bado hujaerevuka mtu wangu. Like achia under 18 na deal na under 18. So message yangu ya leo mtu wangu ni wanaume, sisi ndio shida, sisi ndio tatizo la kila kitu chenye kinatendeka hapa, because sisi ndio leaders. So leader akianza kubehave fala, au wengine wanatarajia wabehave aje? Wabehave vizuri? Zi. So shida inaanza huko juu ikiteremka hivi. Hata ukicheki sasa hivi venye kuko serikali ndio ina step zingine hazieleweki, ndio maana huku kwingine watu wanateseka. So the problem is up there in the head, kwa kichwa huku juu.
Unaona, sasa tukiweza change hiyo inakuwa rahisi sana huku nje. So men to behave bana. Men tukuwe na manners kidogo. Siku hizi mna shame mtu kuwa na manners like mtu ngoja ngoja kidogo. Hii video lazima niwatolee video ingine fiti bana. Kwani mnanichukuliaje? But listen, men lazima tukuwe na manners, bro. Like in 2025 tuna shame, hakuna shame. Kwa ufupi hakuna shame 2025. Ndio maana unaona vitu zingine zinafanyika kama hizi. She's pregnant at 16, bro, at 15, at 13. Na ni mtu mzima ameweka hiyo kitu. Ni mtu mzima, bro. A grown man that has a family, that has a wife and kids. Hakuna shame tena, bro. So sasa ni kila mtu atumie akili yake. Like we no, si kila mtu atumie akili yake. Tunafaa tufikirie way better, bro. Way better. Ndio unaona growth inakuwa stagnant. Na mtu ni ngumu kusonga, like you still do the same stuff 10 years ago. Bado unafanyia hiyo kitu the same. Like there's no improvement. Oh bro, yeah, ni kubaya sahi. Ni kubaya. So kama ni underage girl ama uko na daughter mwenye ni underage 16 hapo, muonyeshe hii video, muonyeshe hii video, maybe anaweza learn kitu. Pia nawe unaweza learn kitu. Na wewe kama ni mtu umekuwa ukifanya hizi vitu bro, behave bana, behave, angalau utafuta do, tumia hiyo nguvu uende usake do. Najua dem uko naye umechoka na yeye, but come on, unaweza jibu, wewe ni mwanaume, yani like you are a grown man, you can talk. So kuliko kumcheza, si umwambie tu like na hivi na hivi, it's cool, we can just be together for the kids. Ah, no, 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 no. I'm sorry, we can just, hamwezi kosa suluhisho kuliko sasa wewe muende. I know women can be sneaky. Najua madem pia wanatucheza huko nje, but come on, you are a man, be a man, be a man, take a bold decision, au sio? Jiamini bana, you are capable of doing too much. Acha kuwa na low self esteem. Mnadilama dem yanga juu mko na low self esteem. Mnataka vitu za rahisi tu, hamtaki kwenye mnaweza enda mkakataliwa. Possibility ya kukataliwa kwa mademo over 20 is way too high than those under 20. I know, ndio maana mnachukua advantage. But please behave, behave, sawa? Najua hampendi type of videos, hampendi kuona mtu akibonga vitu kama hizi. Mnataka mtu aendelee kuwasifu, mnataka mtu ashinde akisema oh, endelee kugongeana vitu kama hizo. Najua, najua, najua. But sometimes we have to get back to default settings. Lazima turudi hizo enzi hizo. Hizo enzi hizo ndio kidogo walikuwa wanafikiria. Nowadays nigga, we are just sexualized. Yani tunataka tu kufinya kila kitu, bora ako high, bora ako na nyash, bora ako na do, bora ako na looks, like we just going. Yani tunaenda tu. Ndio maana ni kubaya sasa hivi. The dating market is fucked up sasa. Ita change. Kuchange ni ngumu mtu wangu. It will take years. Ndio change inafaa ianze kwako wewe. Na venye kuko mtu wangu, yeah, we have to accept. Wajua kwanza tunakubali. Na okay, ni kubaya. Tutafanyaje to change? Sawa, tunaona kwenye niko in a bushy area, but yeah. Men to, yeah, men you do better, bro. You do better bana. Mimi nimechoka. Nimechoka, singetaka daughter wangu akiwa 16 afanyiwe vitu kama hizo. Ndio mtanilaumu mimi, yeah, of course. That's why I'm telling you. Men are the people to blame. Men are the people to blame. Men are the people to blame. Inaanza father figure, inashuka hadi huku kwa wengine. Men are the people to blame. Juu tunawachezea. Naongea hivi juu I've experienced it. So niko proud nikisema vitu kama hizi na sitaki tena. Like I'm grown right now. I'm way too grown. And I feel kama I'm way too grown, bro. So it is all our fault, man's fault. It is man's fault.